Diwani wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua mkoani Tabora wamesema mwaka ujao wa fedha wameelekeza nguvu zao katika miradi michache na kuikamilisha badala ya kuchagua miradi mingi na kushindwa kuikamilisha kwa wakati. Wakizungumza na TBC mara baada ya kutembelea mradi wa matengenezo ya barabara inayounganisha kata mbili na barabara kuu ya kwenda makao makuu ya wilaya hiyo, baadhi ya madiwani hao wamesema hakuna sababu ya kuwa na miradi mingi isiyokamilika. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Hiki ni kipande cha barabara chenye urefu wa kilomita 10 kati ya kilomita 25 kilichofanyiwa matengenezo kwa kiwango cha changalawe kwa zaidi ya shilingi milioni 27 ili kuwawezesha wananchi wa kata Silambo na Uyowa kuwa na mawasiliano ya barabara na maeneo mengine wilayani humo. Mhandisi wa ujenzi wa halmashauri ya wilaya Kaliua Musa Mnaku anaelezea mradi huo, huku baadhi ya wawakilishi wa wananchi wakielezea umuhimu wa barabara hiyo kwa wananchi wao.
Lakini kati ya hizi kilomita 10 zilizotengenezwa, kilomita 3 ndo zimewekewa kifusi, kilomita 6 zinazobaki kule, kilomita 7 zimechongwa tu kama kawaida, tunasoma ule uchongaji mkubwa, heavy grading ile. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenye kona tunaelekea hivi ni kilomita 10 ambazo amezitengeneza, na huu ni mradi wa hii fedha yake ni ya mfuko wa barabara ya mwaka 2014 na 15, tulikuwa tunamalizia mradi wetu wa mwisho kwa mwaka uliopita wa mwaka jana.
Manufaa ya barabara hii hasa hasa ni kusafirisha mazao ya wakulima, kwa sababu sisi maeneo yetu huko ni wakulima wakubwa wa tumbaku pamoja na wakulima mazao mchanganyiko.
Lakini pia imetoa usumbufu kwa kina mama wazazi na hasa wajawazito kipindi cha kujifungua, kwa ajili ya kuwanusuru kutoka kwenye maeneo ambayo anaweza kawa ameshindikana kutokana na hali halisi ya mama, kuwawaisha kwenye huduma bora za kiafya, mfano hospitali ya kituo cha afya Ulyankulu au hospitali ya wilaya ambayo bado tunaitumia sana wilaya ya Urambo.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Haruna Kasele na diwani wa kata Kaliua mjini Nestori Hoka wamesema kamati ya madiwani ya fedha, uongozi na mipango itawashawishi madiwani wenzao ili mwaka wa fedha ujao watenge bajeti ya kukamilisha miradi iliyopo badala ya kuwa ni miradi katika kila kata isiyokamilika.
Tarajio yangu na waheshimiwa kwamba hata bajeti ijayo lazima tuangalie miradi michache ambayo itakamilika kwa mwaka mmoja na inakuwa bora.
Ni vyema kwamba sasa waheshimiwa wapewe tu semina ili mwisho wa siku kazi ifanyike ionekane, tofauti kuonekana kwamba mwaka huu imefanyika kazi kidogo, labda kilomita 2, kilomita 1.5, kilomita 3, inakuwa haina nini, haina tija.
Kutoka Kaliua Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.